Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wetu, karibuni sana katika kipindi chenu cha manukato ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndani ya kipindi hichi tunajaribu kupata mafunzo, maelekezo kutokana na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo yatatusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Leo ndugu zangu Waislam, tutazungumzia moja miongoni mwa hadithi muhimu sana ambazo kila Muislam anatakikana kuifahamu hadithi hii kwa kina. Lakini cha muhimu zaidi ni kuchukua mafunzo yanayopatikana katika maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuyafanyia kazi katika maisha yetu ya kawaida. Hadithi yetu ya leo inahadithiwa na sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Wabisa bin Ibn Ma'bad. Wabisa ibn Ma'bad. Huyu sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa nyumbani kwake, akawa anatafakari, lakini akawa na maswali yakamwijia ambayo aliona ni muhimu maswali yale aende siku ya pili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuulize ili aweze kupata ufafanuzi, naye ni maswali muhimu sana. Wabisa anasema, nilimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, ataitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam wa ana uridu alla ad'a shay'an min albirri wal ithmi illa sa'altuhu. Ni lengo langu likiwa mimi ni kwamba niende nimuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo yanayohusiana na albir, mambo mema, na mambo ambayo yanahusiana na ithmu, makosa na madhambi. Nimuulize kati ya mambo mema na mambo ya madhambi ili niyafahamu. Kwa hiyo Wabisa ibn Ma'bad ilikuwa ni dhamira yake hiyo, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika msikitini akakuta msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ulivyokuwa kawaida, masahaba wamejaa pale msikitini na yeye amechelewa. Akamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko mbele kabisa kule. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyanyua macho, anasema akaniangalia, na alivyoniangalia akatabasamu. Alivyotabasamu, Wabisa anasema ile ilinipa mimi nguvu zaidi ya kumsogelea. Kwa hiyo nikaanza kukata shingo za watu sasa, yani anavuka safu anakwenda safu mpaka akamkurubia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati huo masahaba wengine wanamwambia, ya Wabisa qad akhart, umechelewa, mbona sasa unatusumbua? Lakini anasema sikuwasikiliza, nikaenda mpaka karibu yake, nikagusanisha magoti yangu na magoti yake, kwa maana alikuwa ni karibu sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Wabisa, ewe Wabisa, ukhbiruka ma ji'ta tas'al anhu au tas'alni, je, nikufahamishe kile ambacho kimekuleta unataka kuniuliza au mimi nikuulize? Subhanallah. Haya ni maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sahaba wake Wabisa. Qultu ya Rasulallah akhbirni, nikamwambia mjumbe wa Mwenyezi Mungu, basi wewe nieleze, kama unajua kilichonileta kukuuliza, basi wewe nifahamishe. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ji'ta tasalni anil birri wal ithmi, umekuja kwa ajili ya kuniuliza kuhusu mambo mema na mambo maovu, umekuja kuniuliza kuhusu vitu hivyo viwili. Qultu na'am, na mimi nikasema ndiyo ya Rasulallah. Fajamaa asabi'ahu thalatha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakusanyisha vidole vyake vitatu. Inawezekana ikawa kama hivi, pamoja na kuwa havikutajwa, vikawa kama hivi. Faja'ala yankutu biha fi sadri, akawa anavigonganisha katika kifua changu, yani vidole vitatu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam anamgonga navyo katika kifua cha Wabisa, na akimwambia ya Wabisa, ewe Wabisa, istafti nafsak, iulize nafsi yako, tafuta fatwa ya maswali haya unayauliza yanayohusiana na al-ithmu, uovu, walbirru, na mambo mema, iulize nafsi yako. Albirru, jambo jema, matmaannat ilaihi nafsu, ni lile ambayo nafsi ya mja imetulizana nayo. Walithmu, na uovu, ma haka fi sadrika au ma haka fi lqalb, ni lile jambo ambalo lina ukakasi katika moyo wako, Jambo ovu lina ukakasi katika moyo wako. Wataraddada sadri, na moyo ukawa hauna uhakika na jambo lile. Wa khashita an yattali alaihi nas, na ukawa unaogopa watu wasije wakalifahamu jambo lile. Wa in aftaka nas wa aftauk, hata kama watu watakupa fatwa, utauliza watu wakakupa na fatwa, lakini moyo wako utakuwa unakuambia ukweli. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hii ni sahihi na kisa hichi kina mafunzo mengi sana kwetu sisi kama Waislamu. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Wabisa katika kumfahamisha ma huwa al-ithmu wa ma huwa albirru, au ma huwa albirru wa ma huwa alithmu, jambo gani ni jema na jambo gani ni ovu, nitalielewa vipi? Kitu gani kitanifahamisha hili ni jambo jema na hili ni jambo ovu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia istafti qalbak, uliza moyo wako. Nini maana ya hadithi hii? Hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza kwamba sisi kama wanadamu tuna kiungo muhimu sana katika nafsi zetu, ni kiungo kinachoitwa adhamir. Adhamir. Dhamir ni jambo ambalo mtu ni kama mlinzi ambaye anakaa katika mlango wa nafsi, mlinzi ambaye anakufahamisha kwamba hili ni zuri na hili ni baya. Mwanadamu yoyote, viumbe wote wanazo dhamiri katika nafsi zao. Wewe ukifanya jambo ambalo ni ovu, jambo baya, ukatoa maneno yasiyokuwa mazuri, dhamiri yako ndani ya nafsi inakwambia kwamba hicho ulichokifanya sio sawa sawa. Ni wewe tu mwenyewe kuipuuza, lakini itakupa alama, itakupa tambihi, itakuzindua kwamba hapo sio sawa, kitendo hicho sio sawa. Itakunyima raha, itakuletea fikra, inaweza ikakunyima usingizi, inaweza kufanya ufikiri. Basi ni jukumu lako sasa ima kuikanusha, kuikataa, kuikandamiza au kuikubali, lakini tayari imeshafanya kazi yake. Lakini vile vile ukifanya jambo jema zuri, inakupa alama ya furaha kwamba ulichokifanya ni kitu kizuri, mashallah, ni jambo jema, inakuwa inakufurahisha ndani ya nafsi yako. Ni wewe mwenyewe kukubali kwamba ile furaha nirudie kuifanya tena au kuikataa. Lakini mara nyingi unapofanya jambo ovu, basi dhamira hii ndiyo ambayo inakusuta na ndiyo ambayo inakunyima raha. Hiyo ndiyo maana ya hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, dhamira ipo kwa viumbe wote, kwa wanadamu wote, mpaka kwa wanyama vile vile dhamira ipo. Unaweza ukashangaa kwa wanyama, mnyama anakuwa na dhamiri vipi? Niwape mfano mdogo tu. Sisi ambao labda unafuga wanyama nyumbani kwako kama paka mathalan. Paka ukimpa nyama, ukachukua mwenyewe nyama ukamtengea ukamwekea kwenye karatasi au chini, atakula pale pale. Lakini hebu mnyime, halafu yeye mwenyewe apande juu ya meza achukue mnofu mmoja wa nyama, kama ni kuku au samaki, hawezi kula pale, atakwenda kulia mbali kabisa. Kwa nini? Kwa sababu dhamira yake inamwambia hicho kitendo ni kibaya, ni kitendo cha wizi. Lakini dhamira yake ilimwambia pale ale mbele yako wakati wewe unamuona, kwa sababu umempa. Dhamira yake inamwambia hichi kitendo si kibaya, amenipa mwenyewe, sina sababu ya kukimbia. Kwa hiyo hata mnyama ana ile dhamira ambayo inamuelekeza kwamba hili ni zuri na hili ni baya. Kwa hiyo mwanadamu ni aula zaidi kuwa na hiyo dhamira ambayo inamuongoza katika maisha yake. Ndugu zangu Waislamu, mafundisho haya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sahaba Wabisa kwamba istafti qalbak, uliza moyo wako katika haya unayouliza, uliza moyo wako, itakuambia, moyo wako utakwambia kama hicho ulichokifanya ni kibaya au ni kizuri. Hata kama mashekhe watakupa fatwa, watakuhalalishia, lakini wewe ndani ya nafsi yako utasema hichi kitu sio kizuri. Kuna watu wanawanyanyasa wake zao, wengine wanawapiga mke wake, wanakwenda kwa shekhe wanauliza. Shekhe anaweza akajikuta amejisahau akasema ndio, hata Qur'ani imeamrisha bana kuwapiga wake zetu, lakini wewe ndani ya nafsi yako hauna raha kabisa. Kwa sababu gani? Hata kama huyu amekupa fatwa, ndani ya nafsi yako unahisi kwamba hapana, kuna kitu hakijakaa sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, dhamira ni kitu muhimu sana kwa Muislamu, na dhamira zetu hizi zinapita katika stage tofauti, marhala tofauti. Kuna dhamira inakuwa hai, kuna dhamira nyingine inakuwa imekodishwa, kuna dhamira nyingine imekuwa imekufa.
Dhamira iliyokuwa hai ni ile ambayo inakushtua, inakuelekeza, inakuambia, inakukatalia unapofanya mambo mabaya. Uelewe kwamba dhamira yako ni hai, isikilize, itii, iache ikuzindue. Lakini ukiendelea kuikandamiza, inakushtua lakini unaikandamiza, inakushtua unaikandamiza, mwisho wa siku inakufa. Kwa hiyo inakuwa tena haifanyi kazi ya kukushtua. Ndio maana unakuta mtu anaogelea katika maasi, anafanya mambo ambayo hata wanyama hawezi kuyafanya, halafu mwisho wa siku hana shida yote, bado anacheka tu, anafurahi tu. Kwa sababu gani? Amefikia katika stage ameiua dhamira yake. Unapokuwa umeiua dhamira yako, unaingia unakosa haya katika uso wako. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema, idha lam tastahi fasna bima shit, usipoona aibu, usipokuwa na haya, fanya ufanyavyo bwana wewe, yani sasa na wanyama tu, hakuna shida yote, fanya, endelea kufanya tu. Lakini unapokuwa na haya ukasema siwezi, naona aibu, naona haya, haiwezekani. Uelewe kwamba dhamira yako iko hai, inafanya kazi na bado inakuwa. Kwa hiyo endeleza kuikuza ili iweze kukuongoza katika njia iliyokuwa sawa sawa kabisa. Katika dhamira zilizokuwa hai tunahadithiwa katika visa ambavyo vilitokea katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kisa cha Nu'man ibn Bashir. Nu'man ibn Bashir anahadithia, anasema baba yake alikuwa na familia na mke zaidi ya mmoja. Mke wa kwanza alimwacha na ana watoto. Sasa baba huyu akamwita Nu'man akamwambia, mimi nataka nikupe zawadi. Zawadi kubwa kabisa, ilikuwa ni shamba au kitu chochote kile. Na akampa kweli. Lakini mke wa mzee Bashir alikuwa na dhamira iliyokuwa hai. Akamwambia, la, mimi siridhiki wewe umpe mtoto wangu, maana alikuwa anawatoa mama mwingine na ana mtoto katika mke alionaye sasa hivi katika ndoa. Mimi siridhiki ya mzee Nu'man kwamba umpe mtoto wangu zawadi kama hii. Twende tukamuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tuone uhalali wa hii zawadi. Kweli wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sawa, umempa zawadi mtoto wako. Je, una watoto wangapi? Akasema na watoto wengi. Sasa je, kila mtoto wako umempa zawadi kama hiyo? Akasema hapana, sijampa isipokuwa nimempa huyu tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hapana, usinishuhudilishe katika jambo la dhulma. Nu'man ibn Bashir akarudi na ikabidi awape sasa watoto wake wote zawadi kama aliyompa mtoto wa kwanza. Hapa shahid katika kisa ni kwamba huyu mama alikuwa na dhamiri iliyokuwa hai. Kama ingekuwa ni wamama labda wa siku hizi angesema mpe na wale usiwape, yani angeingilia kwa maana ya mtoto wake apate na wale ndugu zake wengine wanyimwe, kitu ambacho kingeleta hasad katika familia. Lakini ni mama alikuwa na dhamira akasema hapana, hii mimi naona haiko sawa kumpa mtoto wangu peke yake wakati mzee huyu mume wangu ana watoto wengine, watajisikia vipi? Ndio maana wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaelekeza. Sasa ni dhulma ngapi zilizofanyika kwenye jamii halafu tunazifunika na tunaua dhamira zetu? Wallahi hakuna kosa linalofanyika katika jamii yetu hii, liwe la kifamilia, liwe la masuala ya kibiashara, liwe la masuala ya kazini, liwe la masuala, isipokuwa ndani ya nafsi yako inakushtua, inakuambia kwamba hili jambo sio zuri, inakunyima usingizi. Ni jukumu lako wewe sasa kuilea dhamiri yako ili ikue sasa na nguvu kiasi cha kwamba ikuzuie kufanya katika maasi, ikuzuie kuona kwamba maasi ni jambo la kawaida. Imefikia daraja, ndugu zangu, wallahi watu wanaona kufanya madhambi, kumuudhi mtu, kumdhulumu mtu ni ujanja, na mtu analala usingizi na ananenepa kabisa na hana shida yoyote. Kwa sababu gani? Dhamira yake imekufa na kifo chake ameiua yeye mwenyewe, kwa sababu kile anapomshtua anaikanyaga, kile anaposhtua anaikanyaga. Mwisho wa siku inakuwa haifanyi kazi kabisa, inakuwa hana kitu ambacho kinamuongoza, anakosa aibu katika mambo yake yote. Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam dhamira zao zilikuwa hai, na ndio maana kisa cha yule mwanamke ambaye alifanya zinaa na akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna mtu aliyeona tendo la zinaa, ni yeye na huyu aliyofanya naye. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, tahirni, nimefanya zina, nitaharishe. Mtume akamwambia, hebu bwana ondoka hapa. Akawa hamwamini mpaka akamwapia, akamwambia basi khalas. Akaja mara ya pili na ujauzito, akamwambia, ya Rasulullah, unaona na ujauzito ni kutokana na hiyo zina. Mtume akamwambia, hebu ondoka, nenda kwanza kajifungue tuone. Kaenda akajifungua, kaja na mtoto. Mtume akamfukuza mpaka mtoto amnyonyeshe miaka miwili. Kaenda akamnyonyesha, kaja tena. Kitu gani kilikuwa kinamsumbua huyu mwanamke? Kilichokuwa kinamsumbua ni dhamira yake. Angeweza kukaa nyumbani akaleta istighfari, akamlilia Mwenyezi Mungu na siri yake ikafichika na Mwenyezi Mungu akamsamehe, kwa sababu hakuna kosa ambalo Allah hawezi kulisamehe.
Kama mtu ataleta tauba ya ukweli, lakini dhamira yake ilikuwa inamnyima usingizi kwamba nilichokifanya ni lazima nitoharishwe na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa adhabu, kwa sababu ni kosa kubwa. Hii ni dhamira iliyokuwa hai. Kwa hiyo ndugu yangu, naihusia nafsi yangu na kuhusiana ndugu yangu unanitazama, hebu tuzinyweshelezee dhamira zetu ziweze kustawi katika nyoyo zetu, ili zituongoze katika albirri, katika mambo mema, na zituonyeshe alithmu, maovu ambayo yanakuwa na ukakasi katika nafsi zetu. Chenye ukakasi katika nafsi yako, hilo ni jambo ambalo halifai wewe kulifanya, na lile ambalo nafsi yako inalifurahia kama Muislamu kulifanya, hilo ni jambo jema. Kwa hiyo hichi ni kipimo kidogo sana katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyemfundisha sahaba Wabisa ibn Ba'bad kuhusiana na istafti qalbak, uulize moyo wako. Mimi niulize moyo wangu, na wewe ndugu yangu Muislamu unanitazama, uulize moyo wako katika hayo unayoyafanya. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.